Ya.
Simba mnyama, hongereni kwa ushindi.
Kama kawaida. Tunashukuru tumepata ushindi, kikubwa pointi 3, tumeshachukua pointi zetu 3, tumeweka kabatini. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo ambao unafuata kule Bukoba dhidi ya Kagera, na tukimaliza hapo nadhani tuna mchezo tena kule kule dhidi ya Singida Black Star ambaye ni tarehe 28. Kwa hiyo binafsi si kikubwa ni pointi 3. Hatuangalii kitu kingine.
Mnaonekana mnatoka uwanjani lakini hamjalizika kutokana na matokeo mliyopata.
Hapana, matokeo watu tumelizika nayo, kwa nini tusiriziki? Kikubwa unahitaji nini kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Kwenye mchezo wa mpira wa miguu unahitaji pointi 3 muhimu. Ndio kitu kikubwa cha kuangalia, sio kitu kingine. Pata pointi 3, mambo mengine yanafuata. Yeah.
So inaonekana kwanza umekionaje kiwango cha Muzamiri baada ya kukaa benchi muda mrefu sana?
Muzamiri Yasini amejitahidi, amecheza vizuri, lakini binafsi atakuwa aendelee kupambana ili kuendelea kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba. Bado ni mchezaji ambaye tunamtegemea, ni kiungo bora, ni kiungo ambaye kadumu kwa muda mrefu ndani ya Simba na umri wake bado unamruhusu kucheza Simba. Kikubwa ni kupambana mazoezini. Unajua mazoezini kwa Simba kuna kazi. Kwa hiyo bila kufanya kazi Simba Sports huwezi kupata namba. Kwa hiyo binafsi ukiona mtu amepewa namba basi anafanya makazi vizuri mazoezini. Ukiona namba upati basi mazoezini labda utakuwa unasinzia tu. Ukiona unasinzia huwezi kupata namba Simba Sports.
Mmemsogelea Azam japokuwa amewazidi kwa michezo, mtani naye kesho anacheza.
Binafsi sisi tunaangalia za kwetu, lakini na yeye pia tunamuombea njaa kwa sababu tunacheza ligi moja ili aweze kupoteza, ili mradi sisi tukae sawa sawa, kwa sababu mpaka sasa tunatofautiana pointi moja tu. Endapo kama akicheza mchezo wake akishinda tutakuwa tunatofautiana pointi moja. Kwa sasa ni pointi 4, lakini akicheza maki tofauti ni pointi 1. Kwa binafsi tunamuombea njaa afungwe ama asipofungwa atoe hata sare, ina maana gap lifanyeje? Liendelee kuongezeka. Kwa hiyo ndio dua letu kwake, kwa sababu tunacheza ligi moja. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa kila mtu atavuna kile alichokipanda, lakini kwa hapa lazima tumuombee njaa.
Azam yuko juu pale, mnamwambiaje?
Azam wana shida kwa sababu Azam anaongoza michezo, haongozi ligi. Azam anaongoza michezo kwa sababu wewe mpaka sasa hivi alotuzidi ni pointi ngapi? Si pointi 2. Sisi tuna 31 na 33. Kwa binafsi ametuzidi pointi 2. Kwa mimi binafsi Azam siwezi kumzungumzia, ni mchezaji wa kawaida sana kwa sababu yeye binafsi ametuzidi michezo, sio pointi. Kwa pointi mimi najua muda wote tutamfikia. Mpaka leo sisi tumebaki na michezo mitatu mkononi.
Feitoto
Yeah. Feitoto ni mchezaji mzuri na anaimbwa muda wote kwamba muda wote anawezekana akaja Simba Sports Club, lakini mimi naamini akija ni faraja pia, na asipokuja najua muda wote atakuja, hata kama sio hili dirisha dogo, hata dirisha kubwa Feitoto atakuja Msimbazi. Naamini yule ni mali yetu.
mnamtamani kwa udi na uvumba.
Sio kumtamani, mchezaji mzuri yoyote lazima umuhitaji. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri lazima umuhitaji. Kwa hiyo naamini muda wote Feitoto atakuja kucheza Simba Sports.
Kuna tetesi Max Nzengeli,
Kwa Maxi sidhani viongozi wa klabu ya Simba hawezi kusajili mchezaji kama yule. Mchezaji miaka 80 anakuja kufanya nini Simba? Yaani tutarudi kule kule kusajili tena wazee. Huu sio muda wa kusajili maveterani. Maveterani waache wamalize pensheni yao kule wakale maisha. Lakini binafsi kusema sisi tunaenda kumsajili mchezaji umri umeenda tumlete Simba. Tunafuata nini? Si bado tungewacha kina Saido, tumuondoa wa nini? Kama tunahitaji kumrudisha Max, tungewacha kina Saido, lakini naamini habari za Max hizo ni uvumi wa mitandaoni, watu kutaka kupiga hela. Lakini sidhani kama viongozi wa klabu ya Simba waweza kukaa na fikra zao wakatuletea Max ndani ya Simba, sidhani.
lakini mnautamani kuona uwezo wake pale kati.
Uwezo wake wa kawaida sana. Sijaona mchezaji ambaye nakuona tena yule akija Simba atatusaidia kwa Simba. Hapana, umri umeenda. Yaani ni maji ya jioni, hawezi kutusaidia hivyo. Mchezaji ambaye wa kawaida sana. Tuangalie kufocus kuleta wachezaji vijana ambao wenye uwezo mkubwa ambao wataisaidia Simba leo na kesho. Sio tunaleta mchezaji kukusaidia mechi kadhaa tu afu kiwango kimeisha. Hatuhitaji wachezaji wao tena ndani ya Simba kwa sasa.
Mechi iliyopita Kibu Dennis aliweka kamba mbili mechi ya kimataifa. Leo Lionel Ateba anarudia kama alichokifanya Kibu Dennis, anaweka kamba mbili. Mnaionaje sasa timu yenu na washambuliaji wenu wanavyoonyesha ubora wao?
Binafsi hii ndio Simba. Na Simba tumesajili, tunasema kabisa tunajenga timu na kila Mtanzania anajua kwamba Simba anajenga timu. Lakini huku wakati tunajenga timu, huku tunachukua tunachokuwa staili tunaweka kabatini, mambo mengine yanaendelea. Lakini Simba kiukweli wanajenga timu. Ndio maana hata mashabiki wanaipa pressure timu yao, lakini wamesahau kwamba muda huu sisi bado tunaendelea kutengeneza kikosi. Na ndio maana hata hili dirisha dogo benchi la ufundi limesema kuna baadhi ya maingizo yanahitajika kuingia ndani ya Simba. Tunajiuliza wachezaji wa kigeni wameshazidi ndani ya Simba bali mpaka sasa. Yao wengine wanaingia wapi? Lakini wao ndio watajua nani atupishe, nani aingie. Kwa binafsi sisi tunaliachia benchi la ufundi na viongozi ambao wanatusajilia wachezaji kwenye kipande hicho. Sisi kikubwa tunahitaji furaha, tunahitaji timu yetu ipambane. Mimi kikubwa tu ni wasii wachezaji wa klabu ya Simba wajue wakivaa jezi ya klabu ya Simba wamevaa madini ya Tanzanite ya nchi hii. Yaani waithamini ile jezi, watakao kuingia uwanjani ukatumikie Simba. Sio unaingia uwanjani kama unatembea, kama umelala uwanjani, huwezi kudumu Simba, lazima utaondoka. Hatuangalii jina lako, hatuangalii ulikotoka, sisi tunachokiangalia performance yako uwanjani. Kwa hiyo wajitambue wa Simba ambaye hawajitumi ndani ya Simba. Muda wowote wakionekana watakuwa kuondoka basi watatupisha, watakuja wengine. Tushakata wachezaji ndani ya misimu mitatu, wanakuja na wanaondoka. Wanakuja dirisha kubwa, dirisha dogo wanakatwa. Wanakuja dirisha dogo, dirisha kubwa linalofuata la msimu ujao wanakatwa. Kwa hiyo binafsi wajitahadharishe, wajiandae kwenye hilo. Wajiandae kisaikolojia. Wachezaji wote ambao hawajitumi ndani ya Simba wajiandae muda wote kuondoka. Pamoja tunajenga timu, lakini tunahitaji wachezaji ambao wanaendana na klabu yetu ya Simba.
Shemaron Fondo Inaonekana kwamba anacheza mistake, amekuwa na mistake nyingi anacheza, lakini kama mfano kama mechi ya wakati mnacheza mechi na wale Waarabu na leo inaonekana amechoma hivi namna fulani, kama kungekuwa kama wanasema kama Ken Gold ungekuwa na mshambuliaji mkatili, basi inaonekana wengeweza kuwa katili kutokana na makosa anayofanya, aidha ni kujiamini kupita kiasi ama ni nini.
Binafsi Che Malone Fondoh ni mchezaji mzuri, lakini ameanza kulewa sifa kama alivyokuwa Enonga Varane. Enonga naye alilewa sifa, alikuwa anafanya vitu ambaye kama anavyofanya Che Malone Fondoh. Atakuwa akaya angalie mikanda ya video ambaye hata yeye Che Malone Fondoh alikuwa naye msimu wa mwisho. Nadhani anajua kaondoka pale Che Malone Fondoh kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulewa sifa. Ameacha kufanya kazi uwanjani, anacheza na jukwaa. Ukitaka kucheza na jukwaa ukiwa Simba, basi hutodumu Simba. Ukitaka kudumu Simba, fanya kazi iliyokuleta Simba. Sisi tutaendelea kukusifu, tutakuimba mwisho wa maisha yako mpaka unaondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini ukihitaji kucheza na sisi majukwaani, basi wewe Simba huwezi kudumu. Kwa hiyo ajitathmini, aache kucheza na jukwaa atafanikiwa, lakini akiendelea kucheza na jukwaa hatofanikiwa ndani ya klabu ya Simba.
Unatamani kuona Simba ikiongeza beki mwingine ili aje kuwa challenge pia?
Mimi sidhani kama Simba wana umuhimu wa kuongeza beki mwingine. Mabeki tuliokuwa nao wanatosha. Hatuna mamlaka kuongeza beki. Mimi naona Simba tu tunahitaji kuongeza striker, tunahitaji kuongeza namba 10, tunahitaji kuongeza winga mmoja kwa ajili ya kuongeza nguvu kule mbele, lakini kwenye sehemu ya ulinzi hakuna shida ndani ya Simba.
Mna Elie Mpanzu.
Elia Mpanzu yupo anasubiri muda tu na kuanza kutumikia. Nadhani mechi inayofuata dhidi ya Kagera, Elia Mpanzu nadhani atakuwa dimbani bila shaka. Naamini hilo, lakini kwenye sehemu ya defense hatuhitaji beki mwingine kwa sasa. Naamini sehemu tunahitaji mtu ni kule mbele tu, lakini sio kwenye sehemu ya defense.
Shukrani sana.
Asante, natakia majukumu mema.
Asante.